Akizungumza katika mafunzo ya sheria kwa wajumbe wa watendaji wa baraza hilo, mkurugenzi wa manispaa Abudu Serenge amesema baraza limeona kuna umuhimu wa kuwapatia mafunzo ya sheria wajumbe wake ili kuepusha vikwazo katika utendaji wa kazi za baraza na pia kuwarahisishia kazi wajumbe wapya wa baraza hilo.
Tumeamua kuwaita maafisa kutoka Baraza la Wawakilishi. Baraza la Manispaa, sheria zake na uendeshaji wake unalingana sana na shughuli za Baraza la Wawakilishi lilivyo, isipokuwa kuna tofauti tu baadhi ya mambo machache sana. Lakini kwa mujibu wa taratibu, kama Baraza la Wawakilishi lilivyokuwa kuna wajumbe wa kamati mbalimbali, lakini na hapa pana wajumbe wa kamati, kuna wenye viti wa kamati na hapa pana wenye viti wa kamati. Kwa mujibu wa ule muundo, tumehisi wenzetu hawa Baraza la Wawakilishi, wanasheria na secretariat wa baraza wanaweza wakasaidia maeneo mengi ya shughuli pamoja na sheria za uendeshaji wa baraza letu.
Mkufunzi wa mafunzo hayo Ndugu Musa Kombo amesema sheria za baraza la manispaa hazina tofauti sana na sheria za baraza la wawakilishi, hivyo watendaji wake kuna wanapaswa kuzielewa na kuzifanyia kazi kama zinavyojieleza, hali itakayowasaidia kuzidisha ufanisi katika kazi zao. Mkuu wa kitengo cha sheria wa baraza la manispaa mjini Bi Fatma Haji amesema kutokana na serikali kuanzisha mfumo wa ugatuzi, mafunzo hayo yatawasaidia katika kutekeleza majukumu ya kuwatumikia wananchi ipasavyo.
Nafikiri kama alivyosema miongoni mwa wajumbe madiwani kwamba hakuna tofauti kubwa baina ya kanuni ya uendeshaji wa Baraza la Wawakilishi na kanuni ya uendeshaji wa Baraza la Manispaa, isipokuwa kilichokuwepo sasa hivi kama Baraza la Manispaa tumeingia kwenye masuala haya ya ugatuzi. Kwa hiyo kidogo kuna vitu vingine ambavyo itabidi viongezeke ambavyo tumejifunza sasa hivi katika funzo, lakini hakuna tofauti kubwa ambayo inaonyesha kwamba kuna tofauti ya uendeshaji.
Nikiripoti Biwa Saidi, ZBC.